Karibu tena kwenye msimu mpya wa burudani za ushindani na fursa za kibiashara. Hii ni Masoko Cup 2025, mashindano makubwa ya mpira wa miguu yanayokutanisha wachezaji wenye vipaji vikubwa, timu bora kutoka kila kona ya masoko makubwa jijini Dar es Salaam na maelfu ya mashabiki wanaopenda kandanda safi. Tunakualika kama mdau, mfanyabiashara ama kampuni kushirikiana nasi msimu huu kwa kupata nafasi ya kupekee kutangaza nasi huduma zako na bidhaa zako kupitia jukwaa hili kubwa la Masoko Cup 2025. Jukwaa hili lina maelfu ya familia na wapenzi wa michezo. Kupitia kampuni yako, chapa yako itaonekana kwenye kila jezi za wachezaji, mabango ya uwanjani, mitandao ya kijamii, radio pamoja na TV, na pia matangazo ya moja kwa moja kwenye viwanja mbalimbali. Inakupa nafasi ya kufikia wateja wengi kwa wakati mmoja na kwa njia ya burudani. Karibu kutangaza nasi msimu huu wa Masoko Cup. Masoko Cup si tu mashindano, bali ni harakati za kuibua vipaji, kuunganisha jamii na kuleta maendeleo ya ukweli kupitia michezo. Karibu kutangaza nasi, tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli. Imepewa nguvu na
Bana, msimu wa Tiki na Boli 2025, Masoko Cup 2025, location inasoma Shekilango. Karibu sana kwenye msimu huu. Kati ya vitu ambavyo ni virahisi sana kufanya kwetu sisi ni kuzungumza na washikaji ambao wanashiriki kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Sema Shekilango amechukua fomu na wamedai kwamba wao ni mabingwa watarajiwa wa Masoko Cup mwaka huu. Shekilango wamekuwa hawana vibe kama miaka ya nyuma. Tumekuja muda mrefu hapa lakini watu kama wanaotaka hawautaki. Sasa mimi nataka nihakikishiwe hapa tunacheza Masoko Cup mwaka huu ama hatuchezi? Bro, kama kawaida.
Oya. Kama kawaida.
Mbona trip hii kama mmepoa hivi?
Hamna, tuko safi sana blaza, tuko poa kabisa.
Visu mnavyo, kuku mnazo nini, lakini
Sawa, mwenyewe sinaona hapa. Kila kitu kiko poa, timu iko fresh kabisa, timu inaingia na inaendelea ushindani mkubwa sana blaza.
zamani bwana Sela alikuwa ili ni chama lake, lakini sasa hivi amehamia Mbande Kisewe. Anasema kama hamna ushirikiano hivi. Niambie, mpira upo?
Ah, soka lipo babu, mpira upo.
Soka lipo.
Ah, soka lipo babu, wewe unatujua? Soka lipo na mna mtaona namna gani ndio inakuja hapa hapa.
Inakuja hapa kufanya nini?
Eh?
Ndio inakuja hapa kufanya nini wakati wenyewe umeingia hapo vinyago?
Vinyago na nini? Sasa vinyago mtu ndio kinyago na kutisha. Kinyago kunatisha wengine bwana.
Unasema?
Kinyago ndio kutisha mtu mzima bwana. Vinyago wapeleke watoto huko.
Wewe unataka kuniambia Mwenge vinyago wale ni watoto? Mambo ya kutishana.
Ah, vinyago. Sasa masuala ya vinyago tunatuletea sisi, sio ongea masuala ya kuku, vitu vingine, vitu vya msingi kabisa babu. Timu iko poa.
Na sio vinyago.
Sio vinyago, vinyago, brother vinyago. Hamna, sio kweli. Vinyago peleke watoto huko bwana.
Bana, vinyago pelekea watoto. Mali njoo tuongee mwanangu. Mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ehe, mniambie.
Naam.
Msimu huu Masoko Cup mpira tunaucheza hapa.
Bwana Masoko Cup msimu huu aishi hadi Shekilango iwe bingwa.
Masoko Cup mwaka huu 2025 aiishi mpaka
Hadi Shekilango inakuwa bingwa.
kiburi unakitoa wapi bro?
Bwana tumejipanga vizuri sana, tumejifunza kutokana na makosa yaliyopita. Msimu uliopita kidogo tuliyumba, lakini msimu huu tulijipanga vizuri sana na usione hatuna mbwembo, unajua kama yale maji yaliyotulia sasa hivi. Tukiamsha tumeamsha kweli, ukijichanganya umekula 5 6 mbele kwa mbele. Hatuna mchezo safari.
Bana, Mwenge Vinyago wameingia msimu huu na wanataka wawe wafalme wa maeneo haya. Na timu ambayo wamewahitaja ni Shekilango, kwamba msijaribu.
Mwenge vinyago wanatujua vizuri au wanatusikia. Kama alivyosema ndugu yangu, vinyago vinatisha watoto tu, mtu mzima kama mimi sitaogopaje vinyago mwanangu? Yaani vinyago bora badilishe jina yani, alau kidogo alau anaweza wakasumbua, lakini mwenge afu vinyago hamna kitu kabisa.
Ni bora badilishe jina tu. Haiwezi ku make sense.
Haiwezi kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Kabisa ndugu yangu.
Bana, msimu wa Tiki na Boli kama kawaida. Sure. Tuzungumze
Sijajua mnazungumzia kuhusu nini.
Masoko Cup mwaka huu.
Ah, Masoko Kampu.
Au hujui Masoko Cup?
Naisikia sikia hata hapa kwenye waliingiaga.
Wakafeli.
Mwanzo tulikaza. Tulikaza sema fitina fitina za watu ndio tukafikia pabaya, lakini leo tunayo.
Msimu wa pili.
Msimu wa pili sikumbuki vizuri kwa sababu nilikuwa sijakuwepo.
Huu msimu wa tatu sasa.
Huu msimu wa tatu. Tukipata nafasi kama kawaida.
Nafasi mshapata.
Tushapata nafasi, basi hamna tatizo.
Unaamini timu ipo?
Timu ipo, kwa timu ipo. Labda tu fitina fitina kama za mwanzo kama hamna kweli, timu ipo.
Nasikia mlikosea masharti mwa msimu wa kwanza.
Ya vipi?
Bwana George anajua. Sio fitina, yani kuna vitu mliambiwa mfanye hamkufanya.
Hayo mambo hayo mimi sijui, labda wanajua wao, lakini mimi ninavyojua mimi, sisi tu wenyewe tulile mambo yetu kidogo yalikuwa hajakaa vizuri, Ndio mambo yakawa sio mazuri kweli. Lakini sasa hivi tumepania.
Sasa hivi bana, big time bana.
Tumepania.
Najua ulikuwa na harakati zako na nini, tuone inavyoenda. Bana, njoo mzee tuongee. Naona leo hapa kwenu hamko ki United, lakini si kesi. Hii inaitwa Mama Lito. Okay, niambie mzee.
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Masoko Cup msimu huu tunasemaje?
Masoko Cup msimu huu, sio sema za ukweli, ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yani ni ubaya ubwela. Yani nikisema ubaya ubwela, yani nazungumzia yani lolote ndio tutakalofanya lazima iwezekane.
Lolote ambalo haliwezekani lazima liwezekane.
Lazima liwezekane. Yani msimu huu tumekuja kivingine. Yani hao
Lakini kama hamna vibe hivi.
kwa kutokana na leo na changamoto ya utafutaji wa kuku sasa hivi ni kuku amekuwa adimu.
Watu wamekuwa na kaza kidogo.
Yani kutoka
Watu wana mambo yao. Biashara, swala la biashara hiyo.
Ndio.
Bana, okay, so mmesema jamani, nimezungumza naye amesema mwaka huu mpaka muwe bingwa. Wewe unasemaje?
Yani mwaka huu lazima, yani hiyo ni uhakika. Yani mwaka huu lazima tufanye jambo la kubwa. Yani tunaweka historia. Kama tulivyoweka historia msimu wa kwanza.
Msimu wa kwanza mambo yalienda fresh, lakini msimu huu mambo yakaenda vibaya. Sasa kwa hiyo msimu huu 2025 tunaamka tena.
Tunamka tena. Lazima tuliamshe dude.
Au sio? Bana, mimi nimalize kutoka Shekilango Masoko Cup 2025 ni Tiki na Boli. Tuko na CRDB, na ambacho kinafurahisha ni kwamba unaona wafanyabiashara wote wamekubali kuwa memba wa CRDB na kushiriki kwenye msimu wa Masoko Cup mwaka huu 2025. Wewe uko wapi? Unatumia benki gani? Ngoja nikusanue leo kama kijana na mshiriki wa Masoko Cup. Endelea kutumia CRDB, utapata manufaa mengi sana. Ni mwendo wa kadi sasa hivi 2025. Sisi ni Tiki na Boli, ikiwa inamaanisha tunashiriki uchaguzi wa mwaka 2025 na tunacheza mpira. Mimi naitwa Evans Letu kutoka hapa Shekilango. Karibu tena kwenye msimu mpya wa burudani za ushindani na fursa za kibiashara. Hii ni Masoko Cup 2025, mashindano makubwa ya mpira wa miguu yanayokutanisha wachezaji wenye vipaji vikubwa, timu bora kutoka kila kona ya masoko makubwa jijini Dar es Salaam na maelfu ya mashabiki wanaopenda kandanda safi. Tunakualika kama mdau, mfanyabiashara ama kampuni kushirikiana nasi msimu huu kwa kupata nafasi ya kupekee kutangaza nasi huduma zako na bidhaa zako kupitia jukwaa hili kubwa la Masoko Cup 2025. Jukwaa hili lina maelfu ya familia na wapenzi wa michezo. Kupitia kampuni yako, chapa yako itaonekana kwenye kila jezi za wachezaji, mabango ya uwanjani, mitandao ya kijamii, radio pamoja na TV, na pia matangazo ya moja kwa moja kwenye viwanja mbalimbali. Inakupa nafasi ya kufikia wateja wengi kwa wakati mmoja na kwa njia ya burudani. Karibu kutangaza nasi msimu huu wa Masoko Cup. Masoko Cup si tu mashindano, bali ni harakati za kuibua vipaji, kuunganisha jamii na kuleta maendeleo ya ukweli kupitia michezo. Karibu kutangaza nasi, tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli. Imepewa nguvu na